Karibu ndani ya 69 Sports na wakati unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yale yote kimichezo ambako hivi sasa endelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Pacha Simba, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Pacha, uko vizuri?
Yes, safi, karibu sana. Vipi hali Mwanaisha?
Safi, uko sawa sawa?
Alhamdulillah, siku nyingi sana.
Safi. Hatimaye timu imerudi kutokea kule visiwani Zanzibar. Pacha, siku ya jana mnyama Simba amepoteza tena mbele ya Young Africans. Hivi karibuni mlikuwa mnatamba kweli kweli kwamba mna kikosi kilichokuwa bora. Jana kipi kimewakuta?
Kama ulivyoona so far wenzetu wanacheza mpira uwanjani. Sisi tunatumia sana siasa. Unapozungumzia mchezo wa mpira miguu ni mchezo ambao lazima uthibitishe kwenye pitch. So far hao wenzetu wana timu bora ukilinganisha na sisi. Unaweza kuona mpango wa mkakati, jinsi walivyosajili wachezaji wao, wana wachezaji bora kila aina ya eneo. Kuna baadhi ya watu waliwabeza wa jamaa kutokana na walivyokuwa na kocha wao, wakasema ni kocha kawaida. So far kwangu mimi kocha Manqoba ni kocha bora kabisa. Unaweza kuona ana mifumo mingi. Kwenye mchezo wetu wa mpira miguu lazima upate kocha ambaye anaweza akabadilika kimbinu. Kilichotokea jana, mechi ya jana imeamuliwa na mbinu za walimu. Steven Barker ni kocha ambaye anatumia zaidi mfumo wa 4-3-3. Unaweza kuona ni mfumo ambao aliojipambanua. Huyu Manqoba bwana ana mifumo mingi. So far jana alituliza maswali kwenye 4-4-2, akatuliza tena kwenye 4-3-3, akatuliza maswali kwenye 3-5-2. Manake nini? Huyu bwana, hawa wachezaji ma water player aliowasajili walimpa nafasi ya kuweza kubadilika kimbinu. Unaweza kuona kuna muda fulani watu wakasema mbona Chama haonekani, mbona Libasi Egeme haonekani? Hapana, sio kama hawaonekani, walizidiwa kimbinu. Unaweza kuona jana ki tactical. Hata Shauri acheza namba 9, alibadilisha mfumo akacheza winga. So far mimi ndio maana nakwambia hawa wakati wanaposajili mawata player, mashabiki wenzangu waliwabeza. Wakati wanamleta Manqoba, mashabiki wengi walimbeza, lakini sasa jana wachezaji wao mawata player wameenda kuwajibu, wameenda kuheshimisha na klabu yao.
Ndio. Simba mnakwama wapi?
Kikubwa sisi ni siasa, sisi tunaongea sana maneno mengi, lakini uwanjani hamna kitu. Unaweza kuona kama kwenye creativity namba 10 watu wanamtaja sana Chama. Chama ni mchezaji mzuri, lakini sio mwenye hadhi ya kuchezea Simba. Unaweza kuona timu yetu sisi mipango mikakati madhubuti, japo tutawabeza wa jamaa tutasema kwamba wanarundika wachezaji wengi, lakini wachezaji wao wanawalipa. Unaweza kuona kwenye namba 9 kuna Mwalimu, kuna huyu Peter Shalulile, kuna Mzize. So far hata kama atakuja atafeli Mwalimu, lakini bado Shalulile ataenda kuonyesha kitu, itakuwa ni favor kwa timu yao, inawapeleka nusu finali ama wanachukua kombe. Kwa hiyo ndio maana mimi naelewa kwa nini wanasajili wachezaji wengi. Watu wanaweza kusema wanaua vipaji, wanasajili wachezaji wengi, lakini hii inamsaidia kocha Manqoba kubadilika kimbinu. Jana tumeweza kuona kwamba amebadilisha mfumo almost mitatu ndani ya timu, ndani ya mechi moja. Huyu Manqoba alizidiwa kimbinu. Kuna watu wengi wanaweza kusema Manqoba mbona bwana jana hajacheza vizuri, hiyo Manqoba tulicheza vizuri dakika 20, lakini kumbuka kwamba huyu kocha Manqoba alionyesha mbinu aidha tatu au nne ndani ya mechi moja. Kuna watu wasiolijua hili, hebu ambie watazamaji wote. Manqoba jana alitumia mbinu tatu. Aliuliza maswali mengi kwenye upande wa viungo. Akaja akamuuliza maswali kocha Steven Barker pembeni. Huyu Steven Barker alikuwa hana majibu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa hana quality player, ana wachezaji ambao wanaweza wakabadilika kimbinu. Kwa so far mimi ndio maana waelewa kama nilivyokuambia awali, hawa Yanga kuwa na wachezaji wengi wameenda kuwalipa.
Pacha Simba hapa kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanaalia na mshambuliaji pale mbele. Dumbia unamuonaje?
Huyu Doumbia bwana, kwa sababu tushamsajili, ni mchezaji wetu. Nimeona watu wengi sana wanamlalamikia mchezaji kwa kuwa tushamsajili. So far tukisema tumkate huyu Doumbia tutapata hasara. Cha kufanya huyu Doumbia mimi nimemwona anapiga vichwa vizuri. Huyu tumweke sentafu, acheze namba 4 au namba 5. Atatusaidia. Kabisa atatusaidia. Lakini kwa tumrudishe nyuma.
Mumrudishe nyuma.
Tukisema tumkate huyu Doumbia, inakula kwetu, tutapata hasara. Kama klabu li jambo mimi si support tumkate, tumweke namba 4 namba 5. Huyu atacheza vizuri. Akitoka Ismail Toure anaingia Doumbia, atatusaidia.
Kwa arudi tena katika nafasi ya beki.
Kabisa, kwa sababu kwenye kupiga kichwa anaokoa. Yani akae namba 4, tukimkata huyu tutapata hasara. Mimi ni jambo kama klabu tutapata hasara. Tukimweka namba 4 au namba 5 Hata in favor kwa Simba.
Kuna baadhi ya mashabiki wenzio wa wekundu wa Msimbazi Simba wanataka kesho waende pale kwa mkuu wa mkoa, waende wakapeleke malalamiko yao. Wewe unawaambia vipi?
Unajua hawa bwana, mimi binafsi ukiniuliza support, kwa sababu mchezo wa mpira miguu ni mchezo ambao unathibitisha kwenye pichi. Wakati hawa wenzetu wanasajili mawata player, hawa walimsifia huyu Doumbia. Tena shabiki pekee ndugu ya Mwanaisha, mimi nilotoka nilimkataa Doumbia ni mimi, lakini mashabiki wote walimpamba huyu, wakamtukuza, wakamuita Vita Usmani. Leo hii ndio wanageuka wanakwambia huyu Doumbia tumkate au afai. Hebu nitumie fursa hii kuambia mashabiki wote, mchezo wa mpira miguu mchezo ambao hauhitajiki maneno mengi. Shida mashabiki wengi wa Simba si tunaongea sana. Mchezaji mzuri, wachezaji wa Yanga wachezaji wazuri tunawabeza. Sisi tunatumia siasa kutaka huyu Doumbia tunamuita Vito Osmeni, tunatumia siasa kumtaka mwalimu kwa mkopo. Yaani kinacho utofauti wao na sisi kwamba wao timu yao wanafanya kweli, sisi tunatumia siasa.
Kwa namna ambavyo mnavyoenda hivi sasa, mchezo ule tayari umeshamalizika, mnarudi sasa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Unaiona wapi timu yako?
Mimi nitegemee maumivu kwa sababu kwa nini ukiniuliza kwenye sajili tulizofanya wachezaji waliokuwepo ni bora ukilinganisha tuliowasajili. Mimi mchezaji ambaye tuliomsajili ambaye nakwambia wow, what a player ni Ibrahim Jabbar. So far medition kabisa. Ni kiungo bora, unaweza kuona anaweza kukaba, anapiga pasi za hatari. So far ni fundi yule mwamba. Aliyomsajili yule mimi na imani ni Mangungu. Mangungu ndo kamsajili. Mangungu ana baya. Ana baya. Yaani Mangungu bwana, watu wengi wanashindwa kumuelezea huyu mzee. Lakini so far huyu Mangungu apepewe na shabiki yote atakayemgusa huyu Mangungu. Mwanaisha, huyo shabiki itakuwa na afya akili. Na kitumpoteza Mangungu tumekwisha. Kabisa. Kwangu mimi ndo kiongozi ambaye anayetusimamia Isa 51. Ni kiongozi bora kabisa.
Mangungu aendelee kupepewa ndani ya klabu ya Simba.
Kabisa kabisa. Mangungu, unajua kuna baadhi ya mashabiki wenzangu wanatumika kwa maslahi binafsi. Unamkataa vipi Mangungu? Kwa sababu kwenye usajili Mangungu hajashirikishwa na mashabiki wote. Tumeliona hilo kwa sababu hata kwenye Simba Day hakupewa maiki. Manake nini? Amewekwa nyuma kabisa katika ile tamasha, hakupewa nafasi. So far kwenye upande wa usajili nikiona mashabiki lawama wanampa Mangungu au mashabiki wanatumika kwa maslahi yao binafsi. Mimi binafsi ningetegemea mashabiki wote tungeungana, tungenyoshia vidole hii idara yetu ya habari. Huyu msemaji wangu hafai kuwa msemaji wetu. Kwa nini? Unaweza kuona huyu ndio alitangazia Suleiman Mwalimu kwamba ni mchezaji wetu, kwamba tumemsajili, lakini Suleiman Mwalimu Yanga akaenda kufanyaje? Kumtambulisha. Hata kama alikuwa hauna uhakika, kwa nini ulitangazia? Na ndio maana nakwambia msemaji wangu hafai kwenye swala la Doumbia. Mashabiki wote tumeungana, tunamkataa Doumbia. Yeye anatoka anamtetea Doumbia. Anakwambia haoni kosa la Doumbia. Na ndio maana nakwambia huyu msemaji ni Yanga. Huyu msemaji hafai kuwa msemaji wetu. Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Kweli wewe msemaji, watu wote wamepaniki, hawamtaki huyu Doumbia. Wewe unaenda kumtetea, unamkingia kifua. Una maslahi yako binafsi.
Pacha, ulitaka Ahmed Ally afanyaje?
Ndio maana nakwambia hii idara ya habari kwa sababu imeonyesha mapungufu makubwa, hii ibadilishwe aje mwingine. Unaweza kuona kuna kipindi cha nyuma hapa mwenyekiti alikuwa anaongea, huyu idara ya habari ikashindwa kupeleka watu ili waposti habari zetu. Akatokea afisa habari, of course ni Ally Kamwe, akasema kwamba yeye yuko tayari kuposti habari zetu. Ni jambo ambalo linafikirisha. Ndio maana nakwambia nikianza kukutajia mapungufu ya idara ya habari ni mengi. Mtumie fursa hii kuambia management yangu, hii idara ya habari ibadilishwe, ikiwezekana hije mtu mwingine ambaye ana weredi. Kwangu mimi ukiniwekea Ally Kamwe hapa, ukiniwekea na huyu msemaji wangu, of course mimi tena na Ally Kamwe. Ally Kamwe ana wafuasi wengi, Ally Kamwe ana ushawishi. Na maana nakwambia mimi nitashangaa nikiona hii idara ya habari inaendelea kuwepo ndani ya timu yangu.